Na maandiko yanasema wazi kwamba imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo anachosikia kinajenga fikra zake, kinajenga nafsi yake. Kwa hiyo unailisha nafsi, unaulisha moyo wake, unaulisha ufahamu wake matakataka ya dunia hii. Alafu unategemea bado awe mtu bora kwenye kizazi chake. No, kuna maelimu yapo huku duniani yamelenga kuvuruga. Hata haya maandiko, kuna maandiko yamechakachuliwa. Lazima uweze kuwa na jicho la ziada. Kuna maandiko yamechakachuliwa. Leo tuna maandiko ambayo yanaruhusu ushoga, yapo. Yapo. Sasa lazima uwe na jicho la ziada, hekima ya kimungu ikutawale, ikuongoze, ili katikati ya dunia ovu wewe useme bado mwanangu aliishi kwenye dunia ovu, lakini hakuwa mwovu. Mnamkumbuka mama yake Musa? Alizaliwa mtoto kwenye dunia ovu, lakini mwanaye alisurvive. Ni hekima ya mama. Na yale maandiko yanasema wazi kwamba yule Mlawi akaenda akampa mimba yule mama, alafu haonekani tena. Lakini yule mama alisimama imara, mtoto wake aliishi katikati ya mazingira magumu, mtoto wake aliishi. Omba hekima ya Mungu ikuongoze.